Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Tuzo Online. Taarifa za hivi sasa ni taarifa nzuri kwa Simba, lakini taarifa mbaya kwa klabu ya Orlando Pirates ambayo kesho watacheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni mchezo wa kwanza wa robo fainali kabla ya kwenda kucheza mchezo wa pili wa robo fainali nchini Afrika Kusini. Sasa pigo hili kwa Orlando Pirates linawahusisha golikipa namba 1 wa klabu hiyo, lakini pia beki wakati wa klabu hiyo, ambapo kwenye mchezo wa mwisho wakati Orlando Pirates inacheza dhidi ya Baroka ambao mchezo ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana, golikipa namba 1 wa klabu ya Orlando Pirates Richard Ofori ambaye ana umri wa miaka 28 alipata majeraha kwenye goti baada ya kugongana na beki wake Paseka Mako kwenye mchezo huo ukiwa ni wa ligi kuu nchini Afrika ya Kusini. Baada ya madaktari kumwangalia golikipa walisema hana majeraha makubwa sana na bado wanaendelea kumfanyia uchunguzi, hivyo kuna uwezekano mkubwa sana asiwe kwenye kikosi cha kwanza cha Orlando Pirates. Lakini pia beki huyo Paseka Mako ambaye huyu ilibidi akimbizwe hospitali kufanyiwa vipimo vingine zaidi. Madaktari baada ya kumfanyia vipimo vya CT scan wakatoa majibu kwamba hakuna dalili za ubongo kuwa na madhara yoyote yale ama fuvu la kichwa kuonekana limepasuka. Hivyo mchezaji huyo akaendelea kuwekwa chini ya ulinzi mkubwa zaidi, na huyu hajasafiri kabisa na timu ya Orlando Pirates kutokana na majeraha hayo, akiwa na majeraha kwenye uso pamoja na pua, majeraha ambayo yanaonekana, ambapo timu ya TS Galaxy kocha wake mkuu Sead Ramovic akiongozana na baadhi ya wachezaji ilibidi waende kumtembelea mchezaji huyo akiwa hospitali, mlinzi huyu wa kushoto wa Orlando Pirates.